Kuna story uliniambia sijui eti utakuja kupenda. Na ulikuwa unataka upende ukifika miaka ngapi sasa? At least ndo nikumbushe nijue.
Nitapenda nikifika miaka 20.
Na saa hii naona umewika kwa kijiji, sijui what happened. Na saa hii uko na miaka kidogo hata hujafikisha hiyo 20. Saa hii ni miaka ngapi uko nayo na umeanza kuwika hivi sasa? Na ni nini imekuingililia mpaka umeanza kukaa na hii tabia?
Na nane, sijui nimepatwa nini.
Sasa vile umeanza kupenda ukiwa mdogo hivi, unajua maana ya hii mapenzi ama tu umejiingiza hapo tu bila kujua maana ya mapenzi?
Sio kama najua sana kwamba mapenzi ni nini.
Umejipanga kuingia huku ama amekubadili akili kabisa? Unajua kama we mtoto mdogo uko shule, ulikuwa na malengo fulani tu utafikia mahali fulani. Ulikuwa umejipanga kweli?
Toa kwenye malengo.
Sasa vile umejiingiza katika hii mapenzi, unayaona aje? Kuna umuhimu wake ama ni usumbufu tu unakusumbua tu akili tu, au wasichana wako aje?
Haya mapenzi
Na sasa vile umeona hii mapenzi inakupeleka hivi, unaweza jihusisha tena ama urudie katika hii mapenzi venye unaona wasichana wanakupeleka mbio hivi hata wakupatii peace of mind kweli? Alafu na sasa mkikutana na yeye akikukumbatia ama akikupatia munju, huwa unajisikia aje hapa chini? Kuna kuaga aje? Unajifeel aje ama unajihisi aje?
Baby koleza gia.
Na shepu anaro au ulienda ukachagua ka kitu kingine hapo kakonde, hata ukilala nako ni kama umelala juu ya kitanda yenye haina hata mattress. Godoro pia.
Barikiwa na rangi ya hela toto hilo.
Kitu chako kenye hata hakina mshepu unaweza kiacha kweli ama utakimaintain nacho? Nimejisikia unajipiga kifua eti wewe ndo daktari wake, na hii tiba ukimpa kweli anapata usingizi au vipi? Unajua hapo sikuelewi kabisa mwanangu.
Nampa tiba halali.
Vipi mwanangu, unanichanganya hapo kishenzi sana. Na hii tiba yako sasa wanaita aje? Juu hiyo inamfanya hadi halali kabisa, wanaita aje?
Naitaka sukari.
Halafu umemwombea Maulana at least amumaintain asisikie stori za watu au bado hujamwombea ama hujaenda kusali bado? Kama umesali tuambie at least tusing'ang'anie mtu wako baidha.
Hapo nikifuma mtu nitakwenda jela toto.
Okay, naona hapo sasa umegonga ndipo. Maintain na yeye hata hatuwezi mkaribia kabisa. Huyo ni wako sasa, wako kabisa. Funga ndoa na yeye.